Ikulu ya Rais kuanzia siku ya Jumatatu. Lakini hivi sasa niruhusu tuelekee moja kwa moja katika eneo la Thika ambapo ninajiongea naye mwanahabari mwenza Davis Mberia atujuze yanayoibuka katika masuala tu ya michezo, mashindano yanayoendelea ya shule za sekondari. Mberia, hujambo? Ni kipi ambacho kinaibuka hivi sasa katika siku hii ya leo katika mashindano hayo tofauti ya shule za sekondari yanayoendelea? Kwako.
Naam, shukran zaidi Milia, ndivyo ulivyosema, michezo ya shule za upili hatua ya kitaifa, na sasa hivi ni siku ngarambe kubwa, fainali inapigwa katika fani tofauti na tayari katika vitengo tofauti tumeshajua mabingwa, na nyuma yangu mechi iliyokamilika dakika chache zilizopita ni mechi kati ya hasa Nyakach ambao wanapambana na St Joseph's Girls kutoka kule Kitale. St Joseph's Girls wakiwakilisha eneo la Bonde la Ufa, lakini pia Nyakach Girls wakiwakilisha eneo la Nyanza. Fainali ambayo wote wawili wapo hasa bao 1-1, mabao ambayo yalifungwa katika kipindi cha kwanza pale pengo likiwa tu dakika kama 10 hivi, manake Nyakach walifungua kimya cha mabao, kisha hawa wana St Joseph's Girls wakihasa sawazisha dakika 10 baadaye. Lakini nipitie tu baadhi hasa ya matokeo ambayo tumeshuhudia hii leo katika michezo hii ya shule za upili ambayo inaandaliwa katika shule hii ya M-Pesa Foundation Academy eneo la Thika, kaunti ya Kiambu. Katika mchezo wa volleyball upande wa wanaume katika kusaka nafasi ya tatu, Bukoholo walichabangwa hasa pale alama 49 kwa 37, hasa hawa bwana Anderson. Hii ni hasa fainali ya wanaume hapa, wana Anderson wakiibuka mabingwa baada ya ushindi wa alama 49 kwa 37. Sasa tunaangazia upande hasa mwingine, Kayatiwi walitoa ushindi wa alama 57 dhidi ya 17 dhidi yao Kinale wakiibuka katika nafasi hasa ya tatu upande wa wanaume. Sasa tuangazie upande mwingine ni kwamba Matiliku waliibuka wanaongoza hasa seti 3 mbele dhidi ya Masara, mechi ambayo ni ya kusaka atakayemaliza katika nafasi ya tatu upande wa volleyball ya wanaume. Ikumbuka kwamba upande wa volleyball hasa ya wanawake Kesogon wanapambana na upande mwingine Soweto, mechi ambayo ipo katika seti yake ya pili, Kesogon wakiongoza. Lakini hapo awali pia katika mchezo hasa wa pale mpira wa vikapu kwa wachezaji watatu kila upande kulikuwepo na mabingwa nitakao nawajulisha hapa hapa, wapo nasi walitoa ubingwa huu, watakuwa wanatueleza mechi ilikuwaje, dhidi ya nani, na je safari yao ya kudunda katika fainali ilikuwaje. Nizungumze na kapteni. Kapteni, karibu zaidi kwenye Zilizala. Tuanze tu kwa majina. Wewe kama mchezaji mmetoa ubingwa katika mpira wa vikapu, mlicheza dhidi ya nani na mechi ilikuwaje?
Kwa majina ni Shalin Rapala. Yeah, and this is Ikutha Girls basketball team. And in the semis, we played against St. Joseph's Kitale, Joga. The scores left at 16-12, yeah. And at finals, we met with Cheptil, where the scores were 11 and yeah, 11-4. That is, yeah. So it was good. Yeah.
Talk to us about the finals against Cheptil. What really worked for you today?
I guess it's just the screens and the shots, yeah. Na kujiaminia pia, yeah.
I mean, the motivation behind you was the fan base that was at the sidelines. Talk to us about that.
So tukianza hiyo game, we had the psych because we were with them together in the group stages and we tulikuwa tushawapiga already. So we had the psych that we can do that again, give them another punch. So we did it and tuliwapiga tena. Yeah.
Which quarter was so demanding and challenging?
Semi-finals. We were with Joga. Yeah, Joga Girls, yeah.
Of course, kila mmoja azimio lake kubwa ni kujiunga na timu ya taifa ya mpira wa vikapu nchini na kuchezea pia vilabu tofauti vya mpira wa vikapu nchini. Wewe kama mchezaji ungetaka kuchezea klabu gani ya wanawake ya volleyball, ya basketball nchini?
As for me, every day nikitrain, waga nawaambia hao wenzangu, msicheze na mimi hapa jokes juu I'm aiming to become one of the players in WNBA. And they're always like, I, and I'm always like, niko serious.
Nawaambia hivyo, so I'm aiming at becoming like Medina.
Medina coach.
Yeah. So
Asante sana kwa mashabiki ambao walikuwa wanakufuatilia. Unawaambiaje wenzako ambao mmepambana kuibuka mabingwa, mnawaambiaje?
It's just a thank you for their support to even our principal, Elizabeth Mati, and to our coach, Kennedy Kingondu. We are really grateful for their support and everything because bila wao, bila support yao, bila hiyo psych, tungekuwa so low. Yeah.
Asante sana. Huyo ni mchezaji kapteni wa timu ya hasa wale wasichana wa Ikutha ambao wameibuka mabingwa wa mchezo hasa wa mpira wa vikapu kwa wachezaji watatu kila upande dhidi ya Cheptil. Nizungumze na kocha, sijui kocha upande wako yuko wapi? Nieleze tu nizungumza. Njoo njoo basi njoo. Hawa ni mabingwa upande wa vulana. Tuanze na jina, wewe ni mwanafunzi kutoka wapi? Alafu mmecheza dhidi ya nani na ubingwa huu pengine mnauzungumziaje?
Kwa majina naitwa David Okello kutoka shule ya Agoro Sare. Si ni mabingwa wa National Basketball 3x3. Tumeshinda kwa ajili ya timu ya St Mary's Yala. Yes.
Mechi imekuwaje?
Mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ya kujituma, kujiamini na kufuata maagizo ya coach wetu na tukashinda.
Pengine nini ambacho unaweza sema mlizingatia mkatoa ubingwa?
Tulizingatia kumsikiza refari, kutomsikiliza ingefanya tusishinde, lakini saa kwa kujituma na kumsikiliza refari na kufanya kile ambacho inahitajika ikafanya tukashinda.
Afrika Mashariki tutarajie nini sasa?
Pia tutakuwa wabingwa.
Asante sana bwana, na kila laheri na kongole zaidi.
Shukran, asante.
Hao ni mabingwa wa mpira wa vikapu hasa kwa wanaume, timu hiyo hasa ya Agoro Sare ambao wanavikwa vizuri baada ya mechi hii ambayo inatarajiwa kuingia ndani kipindi cha pili, mechi hasa kati ya wana Nyakach ambao wanapiga dhidi ya St Joseph's Girls. Kunayo mechi ngarambe kubwa upande wa vulana ambayo itakuwa inakuja hapa, mechi kati ya Kakamega High ambao watakuwa wanapambana hasa na St Mary's Yala. Ile wanasema kwamba ni debi ya Magharibi na Nyanza, kama vile tu kivilabu wanasema ni debi kati ya AFC Leopards na Gor Mahia. Na Milia, unavyoona kama mpiga picha yangu atakupa taswira kamili, mashabiki wapo wengi, manake wamefika hapa kutizama hii mechi yote kuanzia hasa upande ule wa pili ambao mashabiki wamejaa kiti baada ya kingine, hamna nafasi yoyote ya kuketi. Wale ambao wamepata nafasi tosha ya kuketi basi ni hapa chini kwenye nyasi, angalau wapate ile nafasi ya kushuhudia hizi talanta jinsi zinavyoonyesha weledi wao katika michezo hii ya shule za upili. Kwa hivyo tutakuwa hapa siku nzima kwa ajili ya kukuletea yote matukio na matokeo jinsi yanavyojiri na mabingwa wanaoibuka katika vitengo mbalimbali vya fani tofauti za michezo na wao ambao watakajikatia nafasi ya kushiriki katika hatua ya Afrika Mashariki. Kumbuka kwamba Afrika Mashariki timu zote mbili ambazo zimefika fainali katika fani tofauti, ikiwe volleyball, ikiwe mpira wa vikapu, ikiwe tennis, iwe soka au hasa raga, wote wanajihakikishia nafasi ya kushiriki Afrika Mashariki ambayo itakuwa inaandaliwa kule Morogoro nchini Tanzania. Kwa hivyo tutakuwa hapa kuzungumza na hao mabingwa baada ya hii mechi, nami nitakuwa nawajuza katika taarifa zetu zijazo. Kwako Milia.
Shukran sana Davis Mberia kwa hayo kuhusu yanayoibuka katika michezo ya shule za sekondari upande huo wa Thika, kaunti ya Kiambu. Bila shaka tutakuwa tunazidi kutupia jicho tupate uhalisia wa mambo ya jinsi yanavyoibuka.